Alexander TV for professional update.
Hello, mambo vipi?
Hello, mambo kwa majina naitwa Keri Mnyama.
Kwa majina naitwa Rizken. Tumekuja mbele zako kukujuza kwamba
Jumamosi wiki hii tarehe 17
ndo tunaenda kuachia rasmi video yetu ya wimbo wetu wa Kijeba.
Kijeba, hivyo basi.
Tunaomba support yako kwa kusubscribe ili upate wimbo wetu wa kwanza. Asante.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, kwa siku ya leo tumevuka boda, tumezamia mchini Marekani na tunaenda kupiga stori na moja kati ya vijana ambao of course wanafanya poa, namzungumzia King of Judah Fighter. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri katika industry. So sasa hivi tunapiga naye story akiwa nchini Marekani. Inakuwaje bosi?
Shwari blaza, mambo vipi?
Nimekaa level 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 labda za huko.
Ah, huko Guardian na bless blaza.
Vipi hali ya hewa, mishemishe inasemaje huko?
Ah, huko namshukuru Mungu, mabadiliko tu ya mwili, si unajua huku hali ya hewa ya kambini na huku inakuwa na tofauti fulani.
Oh yes. State gani tena ile?
Mm. Mimi nipo Montana.
Montana.
Yeah.
Da, vipi unaonaje hali ya life kiujumla? Anasemaga my life.
Yeah. Maisha hapo fresh tu blaza, tunazidi kuyasukuma. Si unajua hapa bila kazi utoboi.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tunazidi kupambana tupate vibarua, tujue jinsi ya kupambania life.
Okay. Sasa hivi watu wengi wanazungumza kuwa msanii anapotoka hapa anapoelekea nchini Marekani anakuwa na kumbana na changamoto nyingi sana hasa za kusimama katika mziki kikawaida.
Mm. Mm.
Kitu kama hicho kwako unaweza ukakizungumzia vipi?
Yeah, mimi kitu kama hicho naweza nikasema kwamba inategemeana kwa sababu kuna watu ambao wanakuja huku bila kujiandaa na kujipanga.
Oh yeah.
Kwa inatokeaga kwamba inatokea stage kwamba wao wanakuja huku na kupotea moja kwa moja. Kwa mimi niseme tu mimi kwa maneno kama hayo mimi siyaelewi kwa sababu mimi nipo vizuri kikazi mpaka sasa hivi na wewe mwenyewe unaelewa.
Okay.
Yeah. Ndio.
So katika ishu yako tuliona siku zilizopita uliachia EP ilikuwa inaitwa My Life, na mpaka sasa hivi kazi zako bado zinasikilizwa kitaani.
Mm. Ndio.
So kipindi ambacho umefika hapo ulionaje mapokezi ya mziki wako hapo nchini Marekani?
Ya mapokezi ni mazuri. Naweza kusema kwamba mimi ningepokelewa vizuri na mafansi wangu ingawa ningeenda kwenye state ambazo wapo wakongomani wengi na mashabiki zangu wengi, ningepokelewa vizuri na mwenyewe ungeona, lakini nimeletwa kwenye state moja ambao wakongomani sio wengi. Kuna family kama mbili za wakongomani ambao mimi nafahamiana nao. Kwa wengine wote ni wazungu, wengine wakina nani, kwa sielewi.
Oh yeah.
Na ndio maana nikasema kwamba kwa upande wa kupokelewa, mapokezi yale kupokelewa Fighter kafika Marekani, nimepokelewa kwa mitandao like kwa live hivi hamna, sijapokelewa kwa live vizuri.
Okay, hivi kwa upande wako kwa muda huu hapa ambao ushakaa hapo unafikiri kuwa kuna changamoto gani katika kufanya mziki hapo nchini Marekani?
Changamoto ambazo niko nazo kwa sasa hivi ambayo niko nayo hapa
Oh yeah.
ni kwa upande wa shooting,
Okay.
maana ma director wengi ambao wanafanya video nzuri nzuri ambao wanahitaji kufanya nao video wapo location za mbali, wapo kwenye state ambazo ni za mbali sana na state yetu.
Yeah.
Kwa hapo na kidogo itanigharimu mimi kuwa na ile hali ya kusafiri kila muda nikitaka kufanya kazi, kufly kwenda state kuwafuata madirector na kufanya kazi, au mimi kuwalipia nani ticket wanifuate hapa tufanye kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapo ndo naona kidogo ni changamoto kwangu.
Na inakuwa pia ni gharama kubwa.
Ya, na pia ni gharama kubwa kwa sababu kumtoa mtu kule aje huku ni tiketi hivyo, kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa.
Okay. Sawa, tumefanikiwa kupiga story na vijana wa Wadunge Family Worldwide, I mean People Striker pamoja na timu nzima ya Team Striker, Shobiopa pamoja na Savior.
Yeah.
Moja kati ya EP ambazo walisifia sana ni EP ya Fighter My Life. So kwanza kauli kama ile kutoka kwa vijana wa Wadunge Family Worldwide, kwako binafsi uliipokeaje? Cause wewe ulikuwa unafanya kazi pale na ulijitenga nao.
Ya, ni lazima mabro waongee vile, maana wanajua kitu ambacho kipo ndani yangu. Kwanza nataka kusema shukrani sana kwa Shobiopa kunimwagia sifa kama hizo, kwa sababu aliongea kitu ambacho kipo cha kweli katika EP ambazo zinafanyika hapo nyumbani kwa muda huu na mpaka sasa hivi.
Oh yeah. Yeah.
Sidhani kama kuna EP ambayo itafanyika ambayo itakuja kupindua This Is My Life, kwa sababu ile ni EP ambayo ina ujumbe mkubwa na nyimbo kubwa kubwa sana.
Okay.
Kwa ni lazima yeye akaisifia, na katika EP ambazo zilitembea na kimitandao zaidi na kutrend, ya kwangu na yenyewe ipo kitofauti kwanza na album za pale nyumbani.
Yeah.
Tuseme EP ya kwangu ni namba 1, naweza nikasema tu hivyo kwa upande mwingine.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Yeah, pia Shobiopa alionekana kuiponda EP ya vijana wa Talent Music akizungumza kuwa kazi yao, asilimia kubwa ya kazi ambazo waliziachia zilikuwa ni kazi za kukopi na kupaste. So kauli kama hiyo pia kwako unaweza ukaizungumzia vipi?
Ni kwa masikio yao. Unajua mimi EP ya Talent Music nilibahatika kusikia nyimbo moja, na nyimbo hiyo hapo nilisikia pamoja na video, niliona moja kwa moja na video, na ndio nyimbo ambayo nilibahatika kuisikia sana na kuifuatilia kiundani sana, na sikugundua kama walikopi kwa sehemu yoyote ile.
Oh yeah.
Ndio nyimbo ambayo nilifuatilia. Kwa zile zingine naweza nikasema kwamba sikuzisikia vizuri kama kina Shobi walivyozisikia na wakazikagua na wakajua walikopi. Kwa mimi no.
Oh yeah. Lakini kwa mtazamo wako ulidadisi vipi EP nzima ya Talent Music?
Katika mtazamo wangu nilipodadisi EP ya Talent Music, nimekuja kusikia EP, nyimbo zao ni nzuri.
Okay.
Ya kimelody ni nzuri, ila sikufuatilia maneno kwamba haya maneno waliimba hivi hivi na hivi ili kuelewa walifanya kitu copy na kupaste, ndio sikujua.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Tunaona sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanatoka hapa wanaelekea nchini Marekani. Ukizingatia pia tunaona very soon Director Sebastian pia anakuja huko.
Ndio.
So kwa mtazamo wako unaiona taswira ya mziki wa hapa nyumbani kwetu, I mean camp, unaionaje wewe binafsi?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba nitapenda sana Director Sebastian naye akija huku, kwa sababu ndo tutakuwa tunajenga kitu kizuri. Maana hapo campus sidhani kama kumebaki wasanii ambao wanaweza tena wakaendeleza hapo, tofauti na kina Blaza P-Boy na Wadunge Family.
Oh yeah.
Kwa naweza nikapenda Director Sebastian aje huku, Blaza P naye akija tu ndo tuunge tu, tuanze sanaa moja kwa moja huku, kwa sababu wasanii wengi wameshakuja huku na sanaa yote ya nyumbani naona itaishia huku.
Oh yeah.
Ya.
Kwa hapa sanaa ya hapa nyumbani hujaona kama imesimama?
Da, sanaa nyumbani itasimama, maana vizazi vinazidi kuibuka na kuna kuja wasanii wapya wapya. Kwa nikidhani sanaa itaendelea, lakini haitokuwa kama ilivyokuwa hapo zamani.
Mhm. Okay.
Ya kabisa.
Sawa sawa. Okay, tuzungumzie pia kuhusiana na ishu ya video ambazo labda umeziandaa kwa ajili ya kujibu uhitaji wa mashabiki kwa EP yako. Nafikiri kuwa kuna video baadhi ambazo labda hazijatoka, hazijakuwa out, za kazi zako zilizokuwa kwenye EP. Hicho hapo labda utaratibu umekaaje?
Utaratibu wa video
Yes.
ya mimi kama nilivyoachana wa promise mashabiki toka nilipokuwa hapo kambini, niliwaambia kwamba EP yangu ya My Life nitatoa video zote, sofu nitaacha video mbili ambazo sitozitoa.
Okay.
Kwa niseme kwamba kumesalia video mbili ambazo sijazidrop. Kuna video ya Niue mimi na Brother P-Boy na kuna video ya Maringo.
Oh yeah.
Kwa video ambayo ipo kwenye mpango sasa hivi kwenye ratiba ni video ya Niue mimi na Brother P-Boy, ndio hiyo video ambayo nitakwenda kuitoa tarehe 17 Jumamosi.
Yeah. 17.
Ya
Okay.
ndio.
Sawa sawa. Pia tumeona sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanazamia katika ulimwengu wa EP kama jinsi ilivyokuwa kwa upande wenu kipindi kile. Kitu kama hicho wewe unakidadisi vipi? Kwa sababu katika moja ya exclusive ambazo tulifanikiwa kuzipiga na Follow Bugatti alizungumza kuwa kitu ambacho pia kinachangia mziki wa hapa nyumbani kuyumba ni hii jinsi wasanii wamejikita sana kwenye EP. Inafika kiasi msanii anapoachia kazi ya EP alafu baadaye anakuwa anakaa kimya. So mtazamo wako ni upi kutokana na kauli hiyo?
Ya mimi naweza nikasema kwamba mimi katika kwanza tuseme kwanza kwa awamu yetu ambao sisi ambao tulianza kutoa EP, mimi ndo nilikuwa number 1. Tuseme kwa awamu yetu, labda kulikuwa wengine, Lakini EP ambazo zilianza kujulikana kwamba EP zimeanza kutambulishwa, mimi nilikuwa namba 1.
Okay.
Kwa naweza nikasema wengine wanafanya hivyo kwa sababu kuonesha uwezo wao.
Yeah.
Huyu dogo amefanya hivi, amejiona kama yeye ni nani. Mimi ambaye nimetangulia toka zamani sijakifanya kitu kama hicho. Kwa na mimi nitafanya. Kwa unakuja kukuta inakuwa kama vile sasa tunakuwa tunapimishana, na ndio maana mwisho wa siku atakuja kufeli.
Kwa unakuwa ni mkumbo.
Wanafuata mkumbo, dogo Fighter kafanya hivi, kajikuta yeye nani, ameanza siku hizi mbili kachachia EP. Mimi ni nani nisifanye?
Yeah.
Kwa unajikuta unakuja unafuata mkumbo, mwisho wa siku utakuja kudumbukia shimoni, unakuja kuelewa kwamba kazi zinafanywa kwa mpango. Unaweza kufanya EP yako, nyimbo zinakuwa ni kali, lakini kwa sababu ya hilo kujiandaa na kutaka kushindana na mtu, unakuja kufeli bure.
Yeah.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba hao wengine ambao wanakuja kwenye migongo yetu kuja kufanya kitu ambacho kwa sababu dogo kafanya, itakuja kuwakosti, kwa sababu waangalie kwanza uandishi wao na uimbaji wao, kama kazi zao zinaweza zikaenda kama nilivyofanya, kama mambo yao yanaweza katiki kama nilivyokuwa ya kwangu, kwa wao wana zoom vitu kwa mbele, sio kukurupuka.
Oh yeah. Okay.
Ndio ambacho naweza nikaongea.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Tumeona pia kuna mambo baadhi ambayo of course yanaendelea sasa hivi. Kwanza tutataka kuelewa kwa upande wa Fighter, ingawa ameelekea nchini Marekani, ingawa sasa hivi upo Marekani, je, utaendelea kufanya kazi na management uliokuwa nayo, I mean ya Brother Chenko?
Ya management bado ni ile ile. Brother Chenko na Father Socrates na shemeji yangu, namtaka ni shemeji la boss lady wangu.
Okay. Okay.
Management bado ni ile ile na tutaendelea kufanya kazi, na ndio maana najipa ule moyo kusema kwamba mimi kufeli kutakuwepo kama sipo, kwa sababu management yangu bado ipo, mimi bado nipo na kazi itaendelea kuwepo. Na ndio maana najipa imani hii.
Okay.
Ya ndio.
Poa poa. Labda kuna chochote cha kushare na mashabiki zako, labda kwa neno la mwisho kuwajuza mashabiki zako of course.
Ya mashabiki zangu naweza nikawashauri, na pia nina ushauri ambao naweza nikautoa kwa wasanii.
Oh yeah.
Mimi kwa mashabiki zangu kwanza naweza nikawaambia kwamba wazidi tu kunifuatilia, Fighter bado yupo, na wasubscribe channel yangu, and tarehe 17 mimi natoa video yangu ya Niue, mimi na Brother P-Boy, video ambayo walikuwa wanaisubiri.
Yeah. Yeah.
Tutakuwepo pamoja, tutazidi kuwepo pamoja siku zote, labda shetani atupitie tu kama kawaida. Like naweza nikasema kitu tena kwa wasanii wenzangu,
Okay. Yeah.
mambo ambayo yanaendelea hapo kambini mimi sijafurahia zaidi sana, kwa sababu kunafanyika vitu ambavyo yani kwa watu ambao wana brand zao hawezi kufanya vitu kama hivyo, japokuwa kwamba vishagafanyika, hakuna jipya chini ya jua, lakini so kwa mfumo huu ambao wanataka kuupitia,
Yeah. Okay.
kwa sababu siku hizi hizi mbili hapa nastuka nakuja kuona video za sister yangu, like sijapenda, sijafurahia, na ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini nilishindwa kuelewa akafanya vile kwa nini.
Yeah.
Nilishindwa kuelewa kama ni binadamu ndo amemfanyia vile, amemfanyia vile kwa nini, na mwenyewe alipataje kwanza ile shauku ya kwanza kufanya vitu kama vile kwa nini. Kwa naweza nikasema hizo hali zisiwe endelevu sana kwa wasanii wetu, maana wanaweza akatuaibisha hata sisi ambao tushakuwa huko, tunaweza tukaaibika sana.
Okay.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia mbele na kurekebisha mambo yao ili brand yao izidi kukua, maana sidhani kama kwa vitu ambavyo wanavifanya mtu mwingine anaweza akampa respect yake kama alivyokuwa anamrespect zamani.
Yeah, yeah, yeah. Oh yeah.
Kwa wakijirekebisha labda pengine heshima yao inaweza karudi, lakini sidhani kwa muda huu wafanye mambo makubwa sana ili kurudisha mashabiki kwenye hali yao ya kawaida, maana ni kitu ambacho kinaumiza sana brother.
Yeah, yeah. Kinagusa.
Yeah. Ndio kitu ambacho naweza nikasema tu hicho. Mimi sijana mengi sana ya kuongea, ndio kama hivyo.
Okay. Poa poa.
Yeah.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Auta, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya poa, namzungumzia King of Judah Fighter, mzee wa my life, ambaye anapatikana pale nchini Marekani, na tumedadavua mbili tatu kuhusiana na sanaa. Kikubwa tu ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa Alexander TV Online, fanya kama una subscribe, una like na una comment, lakini pia una share na marafiki zako kupitia social media, Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia katika magrupu ya WhatsApp. Twende sambamba katika vipindi ambavyo vinakujia Alexander TV Online. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.